Sana wamama sisi tunauliwa vibaya sana. Sana sana sisi wamama tunauliwa vibaya sana. Saa hii sisi wamama tuna haki, tuna watetezi wanaweza kututetea. Saa hii hata William Samoei Ruto mwenyewe hata sijaiona akigusia hata hiyo maneno, hata penye yako akiongea hiyo maneno, lakini ukimwambia tu aende Kenya za nje, hapo naye atapanda ndege na aende dakika moja. Lakini sisi watu tukiumia hapa, watu tukiuliwa sisi sana sana wamama, hapo hawezi kuongea. Hii Kenya yetu tunaenda wapi? Tafadhali tusiue watu hivyo vile watu wanauliwa vibaya vibaya, na hakuna saa hii mtu mwenye anaweza kutetea. Hii Kenya yetu tumebaki na Mungu peke yetu. Hii Kenya kuna mtu mwenye anaweza kutetea, juu hata watu mwenye wanaweza kuongea, watu mwenye saa hii wanaweza kutetea hii Kenya yetu pia ni wote walishaingia kwa ukora. Saa hii watu walishaingia kwa ukora, watu saa hii wanakula kwa ukora. Hakuna mtu mwenye saa hii sisi mwenyewe ndio tumebaki kutetea wana Kenya. Naitwa Mary Apio, wakaji hapa Nakuru hapa Ronda. Tuko kwa bunge hapa Shabab kutetea wanyonge kama sisi. Tuko hapa kutetea wanyonge. Naenda namba yangu ya simu 07, naenda namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu wapendwa. Hiyo ni namba yangu. Ukiona mimi naongea mzuri, ukiona mimi naongea, mnitumie tu kitu. Mimi naomba tu watu mwenye naweza kusaidia mimi. Naomba tu mnipigie tu, mniwekee tu kitu tu. Mimi naomba tu watu mwenye wanaweza kuwa na roho ya kutusaidia. Msichoke, tusaidieni tu, mtupigie tu simu, mnatuwekea kitu hapo. Asanteni. Nataka kuongea ajenda ya leo. Ajenda ya leo, mahali tunalekea. Mahali saa hii tunalekea ni mahali pabaya. Saa hii mahali tunalekea si mahali pazuri, tutafurahia Wakenya, tusifurahie. Saa hii tunaenda mahali pabaya, watu wanauliwa, wanauliwa kiolela kiolela. Saa hii wamama wameuliwa, sijui wanauliwa watu wapi. Hii Kenya si Kenya mahali pazuri, hii Kenya tunaenda mahali pabaya. Saa hii watu wanauliwa sana sana, wamama sisi tunauliwa vibaya sana sana sana, sisi wamama tunauliwa vibaya sana. Saa hii sisi wamama tuna haki, tuna watetezi wanaweza kututetea. Saa hii hata William Samoei Ruto mwenyewe hata sijaiona akigusia hata hiyo maneno, hata penye yako akiongea hiyo maneno, lakini ukimwambia tu aende Kenya za nje, hapo naye atapanda ndege na aende dakika moja. Lakini sisi watu tukiumia hapa, watu tukiuliwa sisi sana sana wamama, hapo hawezi kuongea. Lakini ukimwambia William Samoei Ruto mambo ya msaada, hiyo naye mbio na gari na hiyo ndege. Mbio ameshapanda ndege, ameshaenda Kenya za nje, anaenda kuomba msaada. Lakini hii Kenya yetu tunauliza, saa hii tuko Kenya gani? Saa hii tuko Kenya gani? Saa hii wamama wanauliwa kiolela kiolela, wanakuna hata hatia, wanauliwa tu wamama haina hatia. Hii Kenya yetu tunaenda wapi? Tafadhali tusiue watu hivyo vile watu wanauliwa vibaya vibaya, na hakuna saa hii mtu mwenye anaweza kutetea. Hii Kenya yetu tumebaki na Mungu peke yetu. Hii Kenya kuna mtu mwenye anaweza kutetea, juu hata watu mwenye wanaweza kuongea, watu mwenye saa hii wanaweza kutetea hii Kenya yetu pia ni wote walishaingia kwa ukora. Saa hii watu walishaingia kwa ukora, watu saa hii wanakula kwa ukora. Hakuna mtu mwenye saa hii sisi mwenyewe ndio tumebaki kutetea wana Kenya. Sisi wenyewe ndio tuko hapa kutetea wana Kenya, na sisi tunasikiliwa na Kenya yote, na tunasikiwa na Kenya mzima. Sisi ndio tutatetea hii Kenya. Saa hii watu wanakufa vibaya sana na tuwezi kuongea, lakini William Samoei Ruto, wewe bado nasema wewe sio president, na bado naongea na naongea usiku na mchana, wewe sio president. President gani huyo mwenye saa hii hata hawezi kuongea hata mambo ya habari, hata mambo ya watu waliuliwa juzi hawezi kuongea. Wewe nakuuliza Samoei Ruto, wewe ni president gani wewe? Nani alikuweka kwa hiyo kiti? Wewe mwenyewe nani alikuweka kwa nani? Nataka kuuliza wewe Samoei Ruto, wewe Samoei Ruto, nani alikuweka kwa hiyo kiongozi hapo? Mwenye unakaa tu uliambiwa kama wewe ni president, hakuna wewe tu ni kazi yako tu ni kwenda nje. Kazi yako ni kupanda ndege, kuomba msaada. Hiyo msaada yako hiyo. Hakuna hata sisi hiyo msaada yenu inatusaidia sisi kama wana Kenya. Hiyo president yako ijulikani, hata Mungu mwenyewe hajulikani hiyo president yako hiyo. Sijui hiyo president yako nani alikupea hiyo. Na wewe William Samoei Ruto, kama wewe tu ulikuwa tu kiongozi lakini hukuzaliwa na ndani yako kwa kiongozi yako hiyo, Huku umbwa na hiyo kiongozi yako, hakuna kitu utafanyia mazuri na hakuna kitu utafanya. Sisi tutaona wewe ni president. Saa hii tunaona tuna mabaya, ndio tunaona mabaya, ndio tunaona kwa hii Kenya. Hakuna mali Mungu mwenyewe alikuweka, but wewe kiongozi uko kwa ndani yako ya roho yako. Hakuna kitu ndani yako, hakuna kuongoza watu. Wewe William Samoei Ruto, ndani yako hakuna kiongozi, ndani yako hakuna kiongozi, ni mabaya tu ndio tunaona. Badala tuone mazuri ni mabaya, badala tuone mazuri ni mabaya. Wewe mwenyewe huna roho. Saa hii watu mwenye wanazaa saa hii. Saa hii Mama Ngina Uhuru, Bibi Uhuru Muigai Kenyatta aliweka hosi pale watu kuzaa bure. Mpaka kaweka Mama Ngina. Saa hii hakuna kuzaa bure, tutasema bati sisi wamama tu saa hii tutakipata mimba tutazaa bure. Saa hii unaweka 20,000 ndio unazaa na unaweka hapo. Sasa hakuna kiongozi tutasema tulikuja kufurahia hii Kenya, ati ulikuja wewe tu ni haja yako tu na ulikuwa tu kunyakua Kenya. Haja yako tu, hakuna kitu utatuambia, but wewe ulikuwa kuuzana kuku, ati ulikuwa mtu wa shida, ati wewe ulikuwa mtu wa daktari wa kuku. Hakuna hiyo uongo ulikuwa unatudanganya. Hiyo mambo yako ilikuwa tu siku tu ukua president hapo. Na uibe hii kitu ndio haja yako ilikuwa tu kuiba pesa. Haja yako tu ilikuwa na umesaiba pesa, umesaiba pesa na gunia. Pesa iko tu kwa nyumba yako hiyo. Hakuna kitu tutasema bati wewe ni roho ya kukusaidia binadamu. Hiyo roho ya saa hii sisi mwenyewe saa hii tukishika mamimba tutazaa kwa manyumba zetu ama tutaenda kwa wakunga. Sisi wenyewe tumejitayarisha kwenda kwa wakunga, tutaenda hospitali. Juu hospitali saa hii ni wako na pesa. Matajiri ndio wako na pesa ndio watazaa hospitali. Watajiri mwenye wako na pesa hao ndio watazaa, lakini sisi kama maskini wana Kenya sisi tunazaa tu kwa nyumba ama kwa wakunga. Na wewe William Samoei Ruto, nakwambia ole wako. William Samoei Ruto, William Samoei, na naongea. Hakuna siku wewe utasema bati wewe ni president, ulikuja tu kuharibu Kenya. Na umewacha kama umeharibu na utawacha kama umeharibu. Mimi naomba wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta sisi tulikuwa tunazaa bure. Watoto wetu walikuwa naenda shule bila hata pesa hiyo. Watu walikuwa wanatoa tu pesa kidogo. Na mimi nataka kuomba Magoha, Magoha, Magoha alileta masomo ilikuwa mzuri sana. Na wakati ya Matiang'i na Magoha tuko kwa tunaona watoto wetu wako kwa mlango. Saa hii wakati ya William Samoei Ruto watoto waendi shule. Maisha imekuwa ngumu. Watoto waendi mashule jameni. Tungekuwa na mtu kama Magoha, tungekuwa mtu kama Matiang'i, hii Kenya ingenyoroka, hii Kenya ingenyoroka, hii Kenya ingenyoroka. Lakini wakati ya huyu Samoei Ruto huyu na watu wake aliweka bati sijui ni wanasimamia shule sijui na sijaiona. Saa hii Kenya imekuwa mbaya, watoto wetu waendi shule, hakuna pesa, nao wenyewe hata kutembea tu kwa mamlango. Saa hii wameshaleta uporojo ingine ya kudanganya wana Kenya, bati unaingia kwa nyumba yako unaangalia kama uko na vitu. Tena wamekuja mpaka kutembea kwa maploti wakutupora sisi mali ya wana Kenya. Nyinyi na hiyo ukora yenyu hiyo, ukora yenyu hiyo, ukora yenyu hiyo saa hii bati mnaingia kwa manyumba za watu. Sijui mnataka kutufanya sisi aje? Wanaingia kwa kila makona, kwa kila manyumba. Nawaambia ole wenyu. Ole wenyu William Samoei Ruto, ole wako kama hutaki hii Kenya ikuwe mzuri. Na wewe mwenyewe ndio utaharibu Kenya hii. Na nakwambia hii Kenya iko kwa mkono yako wewe Samoei Ruto. Na ukuharibu hii Kenya. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, ukiharibu tu hii Kenya, hii Kenya iko kwa mkononi yako na utaonana na Mungu. Mungu ako na wewe. Na Mungu mwenyewe ndio ako na wewe. Mungu mwenyewe ndio anadili na wewe. Sisi tutadili na wewe na wewe. Wewe Samoei Ruto, Mungu mwenyewe ndiye atadili na wewe. Mungu mwenyewe ndiye atadili na wewe vile unaharibu hii Kenya, sio sisi. Sisi tutakuombea tu Mungu, lakini Mungu mwenyewe atadili na wewe. Wewe William Samoei Ruto, Mungu ndiye atadili na wewe, sio sisi. Na mimi nataka kuenda kwa Obinna, nataka kurudi kwa mambo ya Obinna. Obinna, mimi naongea kwako. Wewe mtu kama ingekuwa Obinna, Obinna hata angekuwa senator ama angekuwa governor, wa hii Kenya tungesaidiwa. Kama ingekuwa tu mtu wa Obinna, Obinna kwetu senator, Obinna tunakutaji hapa Nakuru. Obinna tunakutaji wadwari Nakuru ka na Babu Owino, sisi wenyewe tunataka nyinyi hapa Nakuru. Tunataka sisi wenyewe, mnataka sisi Nakuru hapa. Wewe Obinna na Babu Owino, Obinna sana sana tunataka wewe. Na kama unaweza kukua senator, Unaweza kukua governor, wewe unaweza kusaidia Kenya yote, unaweza kusaidia hata sisi mwenye saa hii tuna kazi, tumeongea hapa tumechoka. Na iko nyati ingine wanaona sisi tunaongea na tunaongea, tumelipa, tumekaa hapa miaka 1, tumeshaongea na tumesimama na hii bunge, lakini iko manyati zingine waoni sisi tunakula aje na waoni maisha yetu inakaa aje, lakini sisi mwenyewe tunalia na tuko na watoto kwa nyumba, tunaongea hapa lakini tunaenda kulala njaa. Lakini Mungu mwenyewe atazidi na Mungu mwenyewe atatuonekania na Mungu mwenyewe ndiye atatusaidia. Kama hawataki kutusaidia, Mungu mwenyewe ndiye anajua mtu mwenye atatuma atatusaidia. Mtu mwenye Mungu mwenyewe atatuma atatusaidia, mwenye atakuwa na roho. Asante.